Kikubwa cha kuzingatia ni swala hilo.
Yeah. Ah.
Pambana. Ushaingia mjini. Kwa kama umeingia mjini, pambana sana.
Usio kaka. Yaani hata usijali.
Nategemea pambana tena upambane sana ili na wewe upate mji wako. Si unajua hapa nipo na shemeji yako.
Ah, tayari sawa.
Ah, Tambo yule si alikuwepo kipindi kile anakuja na kutoka na sasa hivi nimefungia.
Eh bwana. Hongera sana, hongera sana.
Kwa hiyo unategemea ndani ya muda mfupi na wewe pia upate mji wako sasa.
Mm. Mm.
Nategemea siku moja na yule mdogo wako nani yule Baraka umtoe kule umlete na yeye aje mjini.
Baraka yeah. Wewe kaka. Kaka, yaani hapa mjini nitapambana, yaani nakuahidi kadri ya uwezo wangu nitapambana.
Karibu sana ndugu sana sana. Wewe ni rafiki yangu kipenzi toka shule. Ah, see. Hayo maisha.
Ah, ni ya muda mrefu sana.
Ah, hiyo ndo.
Ah, basi shemeji yangu nilipokuwa naingia hapa mjini nimekutana na watu kede kede. Yaani huku na huku, mara mtu kakugonga huku, mara kafanya nini? Na akikugonga haombi hata samani.
Hili ndio jiji letu shemeji. Alafu unajua nini? Huu mtaa hapa nyuma hapa.
Mm.
Kila siku ugomvi.
Eh bwana.
Kila siku watu wanashikana. Na kwa siku hizi mbili mtaniambia.
Eh? Mbili. Ha?
Sema nini shemeji?
Mm.
Yaani kitu kimoja tu kinachoniboa.
Mm.
Ndugu yako anataka hata mimi nitoke toke. Yaani hata ugomvi ukitokea yani anipi hata uhuru, nafanya kuchungulia dirishani.
Sema yule tukae kule nyumbani Iringa ba. Yaani hivyo hivyo ukorofi yake mpaka leo hawezi kuacha. Ila huku kuna joto kwenu huku. Mpaka sio poa.
Huko joto.
Ah, hatari sana shemeji yangu.
Karibu shemu.
Ah, nashukuru sana mimi bado nimeshafika yani leo. Kwani huku ni kuzuri, majumba mazuri mazuri kama haya hapa nini?
Kwa hapa shemeji ni hivyo vioo ndo vimekutishia.
Hamna, ni kuzuri.
Sasa shemeji, hapo hujatembea.
Mm. Eh?
Kuna sehemu ina magorofa hiyo. Ushafika hata Kariakoo?
Ndo nimepita huku ndo watu wamenigonga gonga mara nimefanya huko sio. Eh, hapo sasa ukimgonga haombi hata samani. Eh, hatari sana.
Sasa kule kuna sehemu moja hivi magorofa yana lift.
Mm. Lift magari.
Ah ah.
Eh.
Ndani ya hilo gorofa kuna lift unasimama hivi, alafu unapandishwa mpaka juu. Ukitaka kushuka leo, yaani umesimama tu, unashuka mpaka chini.
Eh bwana. Eh.
Sasa huko nataka kupeleke mwenyewe.
Eh. Ah, ndo maana sasa mjini wote wanapatikana uchawi.
Huko tutaenda wenyewe. Nenda mimi na wewe, usimwambie.
Eh?
Usimwambie kama tutaenda wote.
Ah, sawa, haina shida. Ngoja niende tu.
Nitakupeleka.
Kweli kuna joto kweli shemeji yangu.
Huko joto ndo letu.
Samahani shemeji yangu, unaweza kuniongeza maji kidogo yani huko? Eh, hatari sana. Mm.
Kwa hili ndio unaona joto limekutesa kabisa.
Acha, wewe kuna joto sio poa. So kumbuka hata kule nyumbani ya hii hali ya hii haipo. Eh?
Ah, huku si kwetu kawaida na kule nyumbani kule bwana.
Eh. Eh, ni hatari.
Hey. Nakumbuka niliendaga kuna kijiji fulani pale mbele pale kinaitwa Igwachanya.
Eh.
Kule nilikaa kule nikaeka kambi bwana.
Eh. Eh? Eh bwana.
Huku nyumbani kidogo hapa papo juu juu kule bonde.
Eh. Eh? Eh, acha. Leo una kumbukumbu. Una kumbukumbu sio siri.
Nakumbuka.
Sasa wewe ndio hivyo bwana. Yaani ila lakini mimi naona hapa mjini mnafaidi. Mnafaidi sana.
Mm.
Nikiangalia, sasa majumba mazuri mazuri. Eh. Basi nikwambie hapa nimepita chocho fulani hapa kwa nani sijui napaita nisikia sikia tu jina, nimekutana na dada mmoja mweupe mkali na vinguo vyao vile vile.
Mm.
Basi hapa hapa mbele si vinguo huko mjini huko. Ipo naruhusu kweli kupita mjini huko? Yaani basi amevaa hapa pambana pafanya nini? Basi ile kidogo tu amepita pita sio kafanyaje kainama. Eh, mimi nikasema hapa sasa hii nini tena hii? Kidogo nikimbie. Basi nikabaki nimeduaa tu mdomo wazi, yani nikabaki nashangaa.
Ah, hao wengi sana na uwe makini.
Eh? Mm.
Yule sasa ile sio rangi yake asilia. Unaona? Huku bwana na hiki kipindi cha joto wakijipaka madude yao hiva.
Mm. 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 Mm.
Unajua kuiva. Na huku ukitaka kutafuta mchumba niambie mapema bwana yule pale vipi?
Mm.
Ndio anafaa au hafai?
Sawa sawa.
Utaingia mkenge.
Ah.
Utawakataa wale.
Ila sasa ikija ule msimu wa baridi baridi.
Mm. Oh, tena. Alafu kuna kitu nitaka sawa. Hivi wanavyosema PDD.
Acha mambo yako, ushaanza hivyo vitu bwana.
Tuendelee shoga yangu.
Mimi kuhusu ile issue ule ubuyu wa juzi.
Ah.
Hivi ulimuona bibi harusi?
Kwanza. Poda kaka mwagiwa unga. Sasa kama sijui nani alompodoa.
Bwana hata angetuambia sisi tu.
Tungempaka si vipodapoda vile tukamtiatia na vijirangi pia angeonekana. Maana akashinda mpaka na yule msimamizi wake. Msimamizi kapendeza kuliko hata bi harusi. Jamani. Zaza.
Sio poa hivi.
Hiyo makeup alipopaka.
Habari saizi.
Sasa tuongee.
Salama.
Kizaza shoga yangu. Maana migezo kaletea vituko. Umemwona ukaka? Mume wangu Migaso. Yaani yeye anaona kwamba ni sawa, kila atakayempata yeye anamleta. Sasa yule mkaka akampatia huko, sijui kamtolea wapi huko. Anadai ndugu yake. Kamleta hapa eti amtafutie mishi. Jamani. Hivi haya maisha yetu ya humu wenyewe tia maji tia maji.
Mwenzangu.
Halo hii akamleta kila yani yule so yule ni soa wa kwanza. Anamleta mara kamleta huyu si ndugu yangu wapi? Mimi hapa siwajui. Lakini amekuwa mtu wa msaada kwamba kila mtu atakayemuona yeye anamuonea huruma kwamba amlete hapa ndo aanze maisha. Jamani, dagaa moja mchuzi sana.
Mimi hata sio ya kuingilia hayo mambo ya ndoa yenu hayo. Yeye mwenyewe hajui maisha yenu yalivyo ya kuungaunga.
Ndio hapo sasa.
Mimi siwezi kuingilia mambo yenu. Mimi tu nimekuja kuletea ule ubuyu. Ule nilijua hujaona kwa sababu kwa busy na simu shoga yangu. Kwa busy.
Mimi silikuwa busy na kujisnap, unajua tena. Ukishakuwa maeneo kama yale unatakiwa uonekane, sio kumuona bi harusi.
Yaani nimepata sehemu ya location nzuri, mimi naondoka bwana. Kwa hiyo
Mbona sasa mapema?
mimi nimejichokea, nimekaa sana.
Kwa moja kunipa ubuyu tu.
Ndio.
Ah, shoga yangu hata sikusindikiza.
Haya.
Haya, karibu.
Poa.
Kwa hiyo shemeji yangu pale kijijini, mimi ninachokipenda kwanza harusi za kule, tunavyocheza, tunaimba, yani usipime basi baskeli kibao. Basi unakuta tumekodi kibao mwezi wa 12 na kwenye kuna maembe yani ya kutosha, yani mambo yani fulu. Yani ndio maana mimi mpaka leo hii unavyoniona hapa kijijini siwezi kukusahau, nakupenda ile mbaya. Na mpaka hapa nilipo yani nimekuja ili mradi tu kwamba nitafute mahali tutumie mbolea aina yoyote. Yaani kiuhalisia unaweza kukuta ekari 4 au 7 tumetumia tu mihogo. Tumelima tu hiyo mihogo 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 mihogo. Yaani mpaka ukiingia mle unaweza kufikiri kama labda ni msituni. Kumbe hamna. Kwa hiyo mimi muda mwingine nikaa hata peke yangu au nikiwa na wenzangu kuna muda fulani wanakumbuka nyumbani. Yaani maisha kule kwetu kijijini kule ni mazuri sana. Na sisi kule uchoyo sisi kule hamna. Ukianza kuangalia kilimo hivyo yani, na tunalima sana. Na harusi zetu sisi za kule unaweza kukuta labda kuna harusi unakuta tumekodi mabaskeli kibao. Mabaskeli yani manini yani kede kede, ila sisi hatutumiagi wali sisi kule. Tunatumia tu mahindi haya, makande kande haya, ugali wa kutosha wa kushiba. Kwa hiyo mimi shemeji yangu nisikufiche kule kwa kule kijijini. Na mimi sana maisha kule kijijini, siseme uongo. Na nikiongea na mama muda mwingine huwa analia na kulia kwamba unarudi lini mwanangu aliponimiss. Na mimi ndio nilikuwa ni jembe wa kule. Nalima. Nisikufiche nalima sana. Maisha ya mjini sometimes sitamani kuondoka. Shemeji, shem. Vipi unasikia?
Nakusikia shehe.
Kweli? Bwana ndio hivyo shemeji, kama nilivyokusimulia.
Kwa hiyo umesema huku kuna miogo mnalima mingi eh?
Yaani ya huku kijijini kuna miogo huko basi. Si ya kwetu hivyo hivi miogo. Na tutumie mbolea.
Basi itabidi unipeleke. Utanipeleka.
Nitakupeleka. Wewe nikupeleke.
Muda unazidi kwenda. Acha niondoke. Ila zingatia pesa nilikuachia ile. Siku zote tusitumie pesa kwa ajili ya kula tu. Tuangalie kile kiwanja kinakuwa shamba sasa. Kwa hiyo jaribu kuitenga pesa kwa ajili ya ujenzi wa pale katika kiwanja.
Sawa, nakuelewa.
Sio kila siku tunakaa katika nyumba za kupanga, nyumba za kupanga zinachosha. Au wewe unapenda tuwepo katika nyumba?
Nani apende? Hai.
Au tukae tu.
Ah, wewe sitaki. Wewe fanya mpango huko tuhamie kwenye nyumba yetu.
Sawa mke wangu. Muhimu ni hivyo tu. Tuzingatie kuhifadhi pesa.
Sawa.
Sawa. Acha mimi niende.
Bye.
Nakupenda.